Shemeji yangu.
Vipi shem?
Safi shemeji, habari za huko toka?
Habari za huku naweza nikasema ni nzuri au sio nzuri sana.
Kwa nini?
Hivi shemeji, unakaa mtaani hapa una taarifa yoyote?
Yaani nipo tu, hata sijui taarifa yoyote, yaani sijui nipo mtaa gani.
Bwana, mimi labda nikupe pole bwana.
Pole tena shemeji yangu.
Nikupe pole.
Kwa nini?
Huyu mtu wako huyu wanamuita Toma Chamwiwa huyu.
Ehe.
Sasa hivi akili zake zimeruka kidogo, yani amechanganyikiwa.
Hapo kawaje?
Yaani amekuwa chizi sio chizi, mkichaa sio mkichaa, ni mtu wa kufunga kamba na kukimbizana barabarani, majalalani kila siku.
Kweli?
Mimi nakwambia kweli shemeji, mimi nishai kukutania. Na hapa yenyewe taarifa nilitaka nikupe jana, ila jana nimepiga sana simu yako ipatikane shemeji. Paka nikasema huyu mtu
Simu yangu ilikuwa haina chaji. Simu yangu ilikuwa chaji na umeme wenyewe ulikuwa unasumbua sumbua huko, ndio maana simu ikawa imezima chaji.
bwana shemeji ndio hivyo. Sasa wa shemeji yangu ndio hivyo bwana, nimekuja hapa nimekupa taarifa hizo, kama baadaye utapata nafasi uje nyumbani pale kidogo umcheki. Maana sasa hivi bwana, mimi hata kuja yenyewe hapa nimekuja tu ndio hivyo, ila
Mbona kule kwa mganga mmeshampeleka hospitali?
huko kwa mganga, yani mganga ndio chanzo cha kuwa hivi.
Du.
Tulienda kwa mganga kwa ajili ya kutaka utajiri. Umeona shemeji? Kufika kule kwa mganga, masharti tuliopewa ni magumu. Sasa wale vijana Toma akiwemo akapiga vibuyu vya mganga, tunguli yale mapema mapema, kapiga mateke.
Du.
Tumerudi vizuri nyumbani asubuhi yake na nakuja kupewa taarifa, bwana mdogo wako kadondoka hivi. Tunafika namkuta yani kawa tofauti na nilipomzuia.
Mtalibani? Mtalibani?
Vipi tena?
Mbona kama hivyo Mtalibani? Hmm?
Wewe kimekuleta nini kwetu tena? Maana wewe unajua fika wewe ndo chanzo na sababu ya haya matatizo yote mpaka ndugu yangu kuwa kwenye hali hii. Kilichokuleta nini tena?
Mtalibani. Hatuishi hivyo najua.
Usiniambie mtalibani ndugu yangu, wewe ndo sababu, bila wewe yasingetokea haya. Sasa hivi mimi nahangaika kama mtoto, naenda huku naenda huku, mimi nishakuwa kama chizi tena. Yaani kuna chizi na mimi nakuwa chizi kwa ajili ya kumtafuta mtu, kuhangaika matibabu nini. Ndugu yangu wewe ndo sababu juu. Haya, niambie kilichokuleta kwetu nini? Au umefuata nini hapa nyumbani kwetu?
Nimekuja kumuona mgonjwa. Nimekuja kumuona mgonjwa
Mwana mgonjwa. Wewe kutwa nzima asubuhi, mchana mpaka sasa hivi jioni ndugu yangu ndo unakuja. Kweli kama unamjali ni rafiki yako asubuhi, mchana mpaka jioni ndo unakuja kweli?
Mtalibani. Ni kazi tu zilinibana.
Poa, ngoja nimcheki ndani. Chamwiwa.
Vipi hayupo?
Hayupo.
Pelekea wapi?
Shanchanganya tayari sasa sijui kaenda wapi. Da. Na sasa hivi ni jioni, mimi naenda kumtafutia wapi sasa? Ila ndugu yangu bila wewe yote yasingetokea. Tamaa zetu sasa hivi ndo zinakuja kutokea mambo kama haya. Ngoja nikamtafute sasa, sijui naenda kumtafutia wapi.
Twende basi nani tukamtafute wote.
Okay, sio mbaya, tunaenda huku au
Twende hivi.
Kwa vipi brother?
Mwalimu kawaida.
Fresh. Ah, brother kuna dogo kapita hivi chizi, yani kavaa kitu kapita imekatika kidogo hivi hapo na t-shirt imechanika chanika. Hujamwona kupita hapo?
Chizi.
Eh.
Ah, okay. Kuna fulana kavali imechanika hapo.
Eh, ndio huyo huyo. Eh, huyo huyo.
Eh, nahisi kabisa. Umeona kaingia.
Elekea wapi?
Kaelekea hapo bondeni.
Poa poa brother.
Ah, fresh.
Tulie. Tulie babu. Yaani unataka wewe sasa hizo unatafuta hela wewe umelewa, wewe una hela gani?
Mimi sina hela hapo sikulipo mwanangu.
Sasa kama una hela wewe kwa nini umelewa sasa hivi?
Hapo sikia joni tabia kemboye kukageza cheza nadhani wewe vipi kwani mwanangu?
Kwanza chizi nani?
Wewe kwani
Ni mwanangu hao walevi yani muda mwingine akilewa na wanaongea point kweli yani. Da. Ni washikaji mgongea mdogo wao chizi. Sema sio mbaya. Ngoja nitawatafuta.